Asante ndugu mwandishi, mimi naitwa Robinson Rungere, mwenyekiti nayetetea nafasi yangu mtaa wa Banda Mbili.
Karibu waambie wasikilizaji na wananchi wa kata ya Sombetini, hususan mtaa wa Banda Mbili. Vipi umejipanga vipi katika uzinduzi huu wa kampeni na hususan kwa mtaa wako?
Nimejipanga barabara kabisa, nimejipanga na niko tayari kuanza kampeni leo. Kama ambavyo tayari inafahamika, leo tunazindua kampeni rasmi na kikata tunazindua mtaa wa Banda Mbili, viwanja vya uwanja wa Mila. Tumejipanga vizuri, kwa hiyo tunajiandaa kutoka nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, kuhakikisha tunawafikia watu wote ambao ni wakazi wa Banda Mbili na kuhakikisha kwamba tunawafikia na tunaeleza mipango mikakati ambayo tumeiandaa kwa mwaka huu wa 2024.
Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na watu wananchi watajiuliza, vipi mzindue katika uwanja mmoja, katika jukwaa moja? Kwa nini kila mmoja asingezindua katika mtaa wake?
Sisi ni wamoja, ni watoto wa mama mmoja na tunashirikiana na tuko pamoja. Kwa hiyo ndio maana tunazindua kwa mahali pamoja. Ndipo tutakapokuwa tunazindua pale uwanja wa Mila, ambapo pale tutaeleza sera zetu kama ambavyo tumejipanga.
Naam, kama hivyo msikilizaji wa Arusha One Radio, tutarejea uje kutuambia ni nini hasa unataka kuambia, una ujumbe gani kwa wasikilizaji. Na moja kwa moja tuende kwa mgombea mwingine ambaye anatetea mtaa wake na atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani na anatoka kata gani. Kumbuka niko na wagombea wote hapa wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Sombetini. Karibu mheshimiwa.
Kwa majina ninaitwa Richard Kivuyo, ni mwenyekiti ninayetetea nafasi yangu katika mtaa wetu wa Simanjiro kata ya Sombetini.
Ongea na wasikilizaji na wananchi na wapiga kura katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, uweze kuambia vipi kampeni za mtaa wako, umejipanga vipi baada ya uzinduzi huu wa kampeni siku ya leo?
Ni kweli kwamba tumejipanga kama kata leo kuzindua kama alivyosema mwenyekiti mwenzetu ambaye ni mwenyeji katika uzinduzi wa leo. Na baada ya uzinduzi wa leo, sisi wenye viti wa mitaa kama mimi mwenyekiti wa mtaa wa Simanjiro nimejipanga kwa kampeni za mtaa wangu wa Simanjiro. Hivyo ninawaomba wananchi wa mtaa wangu wa Simanjiro pale pindi tutakavyotangaza mkutano wetu wa kampeni katika mtaa wetu, ninaomba wajitokeze kwa wingi ili waje wasikilize kile ambacho tutawaeleza kwa muda ambao tumekaa madarakani na yale ambayo yamebakia ili tuweze kumalizia.
Naam, kwa upande mwingine labda ongeza kuambia wananchi wako wa mtaa wa Simanjiro la mbinu gani utazitumia katika kampeni ili waweze kukufuatilia kwa karibu zaidi muda wote?
Mbinu ambazo tutatumia katika kampeni ya mtaa wetu wa Simanjiro, moja ni tutafanya kampeni za majukwaa, lakini vile vile tunaomba watupokee kwa sababu tutafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango. Hivyo tutawafikia majumbani, kwenye biashara zao, tutazungumza nao tukinadi sera zetu na kuwaomba waendelee kuiamini Chama cha Mapinduzi na waweze kutupa kura tarehe 27 mwezi wa 11.
Na tutarejea uweze kuzungumza vizuri kabisa uliwafanyia nini na utaendelea kufanya yapi. Moja kwa moja twende msikilizaji wa Arusha One Radio, kwa kiongozi mwingine ambaye ni anatoka mtaa wa Kirika A, naye anatetea nafasi yake na nisitie mengi, yuko hapa, ataweza kuzungumza amejipanga vipi kwa kampeni hizi na anawaambia nini wananchi wake wa mtaa wa Kirika A. Ataanza kwa kujitambulisha majina yake na kuzungumza nawe.
Wanasombetini, Wanakirika A, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kwa majina mimi naitwa Prosper Molel ambaye nilikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Kirika A na sasa tena narudi kwenu kwa ajili ya kuomba ridhaa kwa idhini ya chama changu cha Mapinduzi ili niweze kuendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na pia kuhakikisha kwamba maslahi ya wana Kirika A yanatetewa na kufanyiwa kazi kwa ujumla.
Najua ni mzoefu katika nafasi hii. Sasa kuna jipi ambalo unaenda kuambia wananchi katika kampeni hizi, manake umekuwa ni mkongwe kwenye nafasi yako hii?
Kwa kweli mambo ambayo nitaenda kuambia wananchi ni mambo ambayo tutakaenda kuyafanya, kwa sababu kuna mambo mengi tumejifunza, na kwa kutumia makosa ambayo machache ambayo yalikuwepo tunaenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba mahali popote ambapo palikuwa na Upungufu wowote tunapaweka sawa chini ya chama chetu cha Mapinduzi.
Naam, huo ni utangulizi wa kwake mwenyekiti mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Sombetini mtaa wa Kirika A, Mr. Prosper kama mweza kumsikia. Tuko na mgombea mwingine ambaye sasa yeye anawakilisha upande wa mtaa wa Olamuriaki na atajitambulisha kwa majina na atawaambia wananchi na wapiga kura wote kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa anajipanga vipi yeye katika kampeni na kampeni zake zitakuwa vipi ili waweze kumfuatilia kwa karibu, kisha baadaye ataeleza sera zake na kipi ambacho anaenda kukifanya katika mtaa wake.
Kwa majina naitwa Godfrey Kitomari, ni mwenyekiti na ambaye natetea nafasi yangu mtaa wa Olamuriaki, kata ya Sombetini. Kwa ujumla, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ameweza kutubariki, tumeweza kushinda kwenye kura za maoni, tumerudishwa tena na wananchi wametuamini, na pia niwashukuru sana wakazi wa mtaa wa Olamuriaki kwa namna moja au nyingine kwa kuendelea kuniamini, kunipenda, kunipa ushirikiano, na kwa uhakika huu upendo wao basi na mimi nitaendelea kuuenzi kwa sababu wanaotakiwa kufanyiwa ni mema, na wakati mwingine kuwajali, kuwasikiliza na kuhakikisha kwamba upendo na amani na mshikamano unakuwepo ndani ya mtaa wa Olamuriaki, kata ya Sombetini. Lakini pia tumejipanga kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba hizi kampeni zinakuwa kampeni za amani, kampeni za mshikamano, kampeni ambazo zinashirikisha watu, zinaunganisha watu ndani ya mtaa wangu. Na isitoshe tunakwenda kusikiliza kero zile ndogo ndogo ambazo kwa asilimia kubwa tulikuwa bado hatujazitatua mimi kama mwenyekiti ambaye natetea nafasi yangu, lakini na imani nimepewa wajumbe wa serikali ya mtaa ambao ni vijana wakimbiaji ambao kwa kweli kwa asilimia kubwa nawaomba sana wananchi ndani ya mtaa wa Olamuriaki wawape kura za ndio wajumbe wangu wote kuhakikisha kwamba ushindi unakwenda kuwa wa kishindo kwa asilimia kubwa, na mimi nitakwenda kuwatuma vijana, nitakwenda kuagiza vijana kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wananchi, kuhakikisha kwamba haki za wananchi zinapatikana, usawa wa wananchi unakuwepo, na wakati mwingine kuwasikiliza wananchi kwa ukaribu zaidi, lakini pia kuwasikiliza wazee ambao kwa asilimia kubwa wamekuwepo mtaani, wamekosa msaada wa kimatibabu, wamekosa msaada wa kusaidiwa aidha kupelekwa kwa namna moja au nyingine sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kwa asilimia kubwa naendelea kuwaomba wananchi wa mtaa wa Olamuriaki waendelee kunipa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba wajumbe wangu na wenyewe wanakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa.
Naam, tunajua na wapinzani nao wamo wana cheche zao. Je, ikitokea kwa mfano ukapata wewe kuwa mwenyekiti, wajumbe wakawa chama kingine, kuna uzito gani kwenye kazi hapo itakuwa?
Mheshimiwa, sitarajii kupatikana kutokea hayo, na kuhakikishia kwamba mimi nimejipanga na kujipanga na kwamba nahakikisha kwamba mimi siwezi kuchanganya choroko na wanasema choroko na nini, sio dengu sio nini. Mimi siwezi kuchanganya hivyo vitu, na wananchi wameshajipanga kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakwenda kunipa wajumbe ambao nitakwenda kufanya nao kazi kwa umakini zaidi.
Amina. Ngoja turudi kwa mgombea wa upande wa mtaa wa Banda Mbili aweze kutuambia nini ambacho amepanga pengine kuendelea kuwafanyia wananchi au kipi ambacho atakuja nacho baada endapo atashinda katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa na kurudi kuwa mwenyekiti wa mtaa wa Banda Mbili.
Asante ndugu mwandishi pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa ujumla, kwanza tumefanya kazi kubwa katika mtaa wa Banda Mbili. Tumeweka ulinzi na usalama, tumeweka huduma kwa wananchi kwa maana ya kwamba kuendesha ofisi ndani ya mtaa, lakini pia tumetekeleza miradi mbalimbali kama anwani za makazi, tuliibua kaya masikini tasafu, hatukuwa na mradi huo, lakini pia tuliibua miradi ya vei ambao watu wenye maisha ya duni ambao waliweza kuwekewa maji ya 30,000 kazi zisizopungua 42, lakini vile vile kuna tuliweza kuibua miradi mingine kama vile ya vivuko. Tumejenga vivuko shule ya msingi Sombetini, kivuko ambacho kiligharimu shilingi milioni 7, lakini tulijenga kivuko cha Magogo ambacho kiligharimu shilingi milioni 10, lakini vile vile tumejenga makaravati mbalimbali, kwa mfano Arusha Raha au kwa Tailo, kivuko karavati ambayo iligharimu milioni 1.2, lakini vile vile tumejenga karavati sehemu ya Mzambarauni alimaarufu kwa Sanare Karavati ya gharama ya shilingi milioni 1.4, lakini tumejenga karavati maeneo ya uwanja wa Mila ambayo iligharimu shilingi milioni 1, lakini vile vile tukajenga karavati, tukaboresha karavati kwa shilingi 700,000 maeneo ya Magogo. Kwa hiyo hizo ni kazi mbalimbali ambazo tumezifanya ambazo sio za kawaida, lakini vile vile tumeibua hoja mbalimbali ambazo tumeweza kusimamia. Shule yetu ya msingi Sombetini sasa hivi inafanya vizuri. Kama mnavyojua, tumepokea shilingi milioni 13 kwa ajili ya kujenga madarasa, lakini tumepata milioni 18 kwa ajili ya kujenga uzio wa shule, lakini tumepata milioni 30 kwa ajili ya kumalizia kazi za vyoo, lakini tulipopokea milioni 24 kwa ajili ya matundu ya vyoo 21. Tumeweza kujenga vyoo vya watu wenye ulemavu kwa kuzingatia jinsia zote, lakini vile vile tumeweza kupokea milioni almost 38 kwa ajili ya kuboresha madarasa na ofisi za walimu. Sasa hivi madarasa yamepauliwa yako takribani 10, lakini vile vile kuna umeme unawaka madarasani, ofisi za walimu, miundombinu imeimarishwa, vyoo, kuna vile vile tumeondoa kero ya maji ya mafuriko ambayo imekuwa ikijitokeza mahali pale. Kwa hiyo rangi zimepigwa, kila kitu kimeng'arishwa. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba sasa kazi iliyofanyika ni kubwa na nzuri. Na moja kwa moja tu nikwambie tu ndugu mwandishi na wananchi kwa ujumla, tumejipanga sasa hivi kuhakikisha kwamba tunafanya mambo makubwa zaidi.
Moja ya mambo makubwa ambayo umepanga zaidi ya hayo ambayo umeweza kuyataja, pengine mapya baada ya kurudishwa tena kwenye kiti cha wenyekiti wa mtaa, ni yapi ambayo unakuja nayo sasa?
Kwanza nimejipanga kwa kuboresha ulinzi na usalama katika mtaa wetu kwa kupeleka vijana kwenye mafunzo ya kutosha, na hivi ninavyoongea na wewe kesho kutwa ndio wana graduate. Kwa nimepeleka vijana wa kutosha ambao wapungui 16 kwenye mafunzo. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba nilikuwa najali kuhakikisha kwamba tunakaa katika mazingira ambayo ni salama. Lakini lingine ni kuwajengea uwezo wa jasiriamali wadogo ili waweze kujikwamua kimaisha. Maana mchaka mchaka au changamoto kubwa ni hali duni ya maisha walionayo. Kwa hiyo kwa kuwa nimetambua changamoto walizonazo, nimeona iwe kipaumbele kuhakikisha kwamba kila mjasiriamali mdogo ahakikishe kwamba anainuka na kuhakikisha kwamba anaendesha familia yake bila mushkeli wowote. Lakini vile vile ni miundombinu. Nimejikita kama ambao umeshasikia, tumeboresha miundombinu ya kutosha. Watu wakati wa nyuma mvua zikinyesha ilikuwa watu hawawezi kuvuka ndani ya mtaa. Utafikiri labda ni eneo lingine, lakini sasa hivi panapitika hata kama ni mafuriko ya namna gani. Watu wa bajaji wanavuka, watu wa miguu wanavuka, watoto wanakwenda shule, hamna kuchelewa, na ndio maana hata kiwango cha shule kimevuka ufaulu kiasi cha watu wanafunzi ukuta wamescore A 50. Haijawahi kutokea. Na katika jiji la Arusha tunaongoza shule ya msingi Sombetini. Na sio English, ni sasa, yani ni zaidi hata English medium. Na kwa sasa nikwambie tu ndugu mwandishi na waandishi na wananchi kwa ujumla, nimejikita kuhakikisha kwamba tunaibua miradi ya kuondoa na kupunguza mafuriko kwa kuhakikisha kwamba mifereji yote inapitika, kuhakikisha kwamba inajengewa ili kulinda barabara zetu ambazo zimekuwa zikiathirika na mvua pindi mvua zinaponyesha.
Naam, kwa upande huo wa ulinzi na usalama katika mtaa wako, pengine kumekuwa na hulka ya wale watu wa usalama wanapita nyakati za usiku na nyakati za mchana, pengine kunakuwa watu wengine wameenda makazini, nyumba zimefungwa. Mnahakikisha vipi pengine kuweka usalama sasa wa mali za wananchi wako katika mtaa wako hata nyakati za mchana?
Ndio maana nimekwambia sasa nilijipanga na tulijipanga kuhakikisha kwamba tunapeleka vijana wa kutosha kwenye mafunzo ili tuwe na mbadala kwamba sasa na mchana tuendelee kuwa na intelijensia ili kujua kwamba mazingira yamekaaje, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakimbizana na uhalifu wa aina yoyote, kuhakikisha kwamba mtaa ni salama na salimini.
Mitaa mingi sana kina mama wamekuwa wenye kukopa. Umezungumzia hapo ujasiriamali, wanakopa na tunashuhudia makochi yao, TV zao zinatolewa nje na wale wanaokopesha tena wanakopesha 100,000, 120,000. Vipi unawasaidia vipi na ili sononeko wananchi wako katika mtaa wako?
Ndio maana nimesema kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo, kwa maana kwamba mikopo wanayoita kausha damu haitatokea tena kwangu, kwa sababu nitawapa elimu ya kutosha, tuwajengea uwezo kuhakikisha kwamba kama ni mikopo basi wanakopa ile mikopo ambayo ni rafiki, ambayo ina riba nafuu. Lakini vile vile kwanza kwenye mtaa wangu hakuna hata mtu mmoja ambaye amewahi kufilisiwa. Kwangu haiwezekani mtu kufilisiwa, kwa sababu unapomfilisi mwananchi maana yake umemrudisha nyuma kimaendeleo.
Kuna labda upinzani unakutisha
Sijaona mpinzani wa kusimama na mimi.
mtaani kwako? Hamna?
Upinzani upo wa kawaida sana,
Haukupi pressure, unalala usingizi?
yaani na mpaka na koroma.
Haya, mwenyekiti huyu anatetea nafasi yake, anasema analala vizuri kabisa. Twende kwa mwenyekiti wa mtaa wa Simanjiro, ndugu Richard Kivuyo, naye atatuambia sasa sera zake. Amepanga nini kwako wewe mwananchi? Hebu tumsikilize, na ulikuwa naye, msikilize. Je, anazungumza kweli au sio?
Asante ndugu mtangazaji, mimi nimejipanga kuhudumia wananchi katika mtaa wangu. Kwanza kabisa tunakwenda kujenga vivuko viwili katika mtaa wetu, kivuko cha Manyara na kivuko cha Bohai Pepsi, ambavyo vyote viwili vimetengewa fedha shilingi milioni 44, kila kimoja milioni 22, na tayari fedha hizo zimeshaingia katika account. Na wiki iliyopita mwinjinia wa jiji alikwisha kuja na fundi site, hivyo wamekwenda kujiandaa kwa ajili ya kuanza shughuli ya vivuko hivyo viwili. Tutakwenda kujenga baada ya sisi kurudishwa na wananchi, maana nina imani watakwenda kuturudisha. Vile vile tuna vivuko vitatu ambavyo nilishawasilisha katika kamati ya maendeleo. Diwani wetu Mheshimiwa diwani alishapeleka katika halmashauri ya jiji katika baraza la madiwani, navyo viko katika mchakato. Baada ya sisi mimi kurudi, basi na vivuko hivyo vitakwenda kujengwa. Kivuko hicho ni cha magari mabovu, kivuko cha Kwanakiti na kivuko cha kwa Mzelesian. Kile cha Mzelesian tulijitahidi tukajenga kwa nguvu ya wananchi, tukishirikiana na wananchi tuliweka makalavati mawili pale, lakini wakati wa mvua zilinyesha kubwa na yale makalavati yalikuwa na kreki. Fedha ambazo tulizipata tukuweza kumimina zege pale juu, hivyo mvua ilikuja ikavunja vile kile kivuko, lakini kwa sasa kitajengwa kwa fedha za serikali.
Na mengi mengineyo kwa ajili ya vijana, kuna fursa gani za vijana ambazo pengine umefikiria mpaka sasa kuziendeleza au kuziibua katika mtaa wako wa Simanjiro? Nao vijana ni wapiga kura.
Asante ndugu mtangazaji. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan tayari amekwisha kuleta fedha kwa ajili ya mikopo ya vikundi ya kina mama, vijana na walemavu. Ninachowaomba, watakaponirudisha nitakwenda kuanza kuviibua vikundi vile ili waweze kina mama kupata mikopo, vijana pia waweze kupata mikopo, waweze kunufaika na bodaboda, bajaji, na walemavu vile vile waweze kupewa bajaji ili waweze kujikimu kimaisha. Hivyo nimejipanga kwa ajili ya vijana kuweza kupata mikopo yao ya vijana ambayo mama tayari ameshawasilisha katika benki ya NMB.
Naam, shukrani sana kwa hilo. Je, kwa upande wa wanawake kuna fursa yoyote ambayo katika mtaa wako umekuwa ukisaidia kina mama kujikwamua kiuchumi na umepanga nini jipya haswa katika kipindi hiki?
Tulichokipanga, wakina mama nimeshakutana nao, wana vikundi vyao, nimesha waelimisha kwamba wanatakiwa waunde vikundi, wachague uongozi. Tayari pia tutakwenda kuwakutanisha na afisa yetu maendeleo wa kata, watapata elimu. Kama nilivyosema, kikubwa ni wao kuweza kupata mikopo, waweze kuendesha biashara zao ndogo ndogo na kujikimu kimaisha.
Kwa upande wa serikali za mitaa, hususan mtaa wako, una maoni gani kwa serikali kuu kwa ajili ya kuweza kusapoti zaidi ngazi ya mtaa?
Mimi maoni yangu kwa serikali kuu ni kwamba vile vipaumbele vyote ambavyo tumeviibua, nitawaomba basi pindi tutakaporudi madarakani kwa wepesi viweze kufanyiwa kazi ili wananchi waendelee kutuamini na kukiamini chama chetu na kujua ya kwamba wamemchagua kiongozi makini. Kwa hivyo nawaomba wananchi wa mtaa wa Simanjiro wanichague mimi na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa wa Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuunda serikali yenye nguvu ili tuweze kuwahudumia kwa wepesi. Nimekuwa mwenyekiti kwa kipindi cha kwanza hiki kilichoisha cha miaka 5. Nimewahudumia wananchi kwa huduma bila kuwadai gharama. Nimewahudumia bure, nimekuwa msikivu kwao, nikiwasikiliza na kuwakimbilia pindi wanapopata matatizo. Lakini vile vile tumejipanga, tutakwenda kukaa na wananchi wetu tuone namna gani ya sisi kuweza kuunda bylaw katika mtaa wetu wa kuweza kusaidiana pale ambapo tunapata matatizo haswa kufiwa, ili tuweze kushikamana kuondoa kusaidiana katika majanga hayo.
Una pressure na upinzani?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nimejipanga, sina pressure na upinzani, japo wanamgombea, mgombea ni mwepesi kwangu sana huyo. Sina mashaka naye.
Vipi utakuwa unatembelea majukwaa yao kusikiliza sera zao?
Wananchi watapata nafasi ya kuwasikiliza, lakini pia kwa sababu na sisi tunaishi mtaa huu, watakapotangaza tutakuwa tayari kusikiliza sera zao.
Amina, asante sana. Haya, huyo ni mwenyekiti wa mtaa wa Simanjiro kupitia na yeye sasa anatetea nafasi yake kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ni ndugu Richard E. Kivuyo. Twende sasa kwa mwenyekiti anayetetea nafasi yake mtaa wa Kirika A, ndugu Prosper Moleli, naye anawaambia nini wananchi wake katika kuendeleza yale aliyotenda na mapya yapi ambayo anaenda kuyaenenda.
Asante sana mtangazaji, asante sana. Nawashukuru kwanza wakazi wa mtaa wa Kirika A ambao kwa kipindi kilichopita tumeshirikiana nao na kuweza kuwafanya mambo mengi, yakiwepo awali ya kwanza tumeshirikiana kuhakikisha kwamba mtaa unakuwa salama kwa kipindi chote cha muda uliopita, kipindi chote kilichopita tumeshirikiana nao kwa hali na mali kuhakikisha mtaa unakuwa salama. Changamoto zozote tumepambana nao kwa ajili ya kuhakikisha mtaa wa Kirika A unakuwa salama kwa kipindi chote. Tumeshirikiana nao pia katika kufanya majukumu mbalimbali ikiwepo kuboresha miundombinu, na kumbuka tulikuwa na tatizo la kivuko cha Zurich pale Mto Burka. Wakati mwingine wote tulikuwa tukipata jamu huku barabarani na kukwama magari kupita barabarani, kama mnavyofahamu tulikuwa tunakosa njia mbadala, lakini sasa kwenye mtaa wetu kama panatokea jamu yoyote barabarani na shida kubwa barabarani, basi unaweza ukavuka Mto Burka kwa kupitia barabara ya Zurich, unatokea Burka na kuelekea maeneo yoyote ambayo unahitaji. Kwa hiyo kwa kushirikiana tumeweza kujenga kivuko hicho ambacho kimewezeshwa na mfuko wa jimbo la mbunge wa jimbo letu la Arusha. Kivuko hicho kina thamani ya milioni 34. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa mbunge ambao tumeweza kuondoa kero hiyo. Na pia nawashukuru sana wakazi wa mtaa wa Kirika A, tumeweza kujenga kivuko barabara ya mwenyekiti ambayo tumeijenga kwa nguvu ya wananchi, ambaye iligharimu zaidi ya milioni 1.300,000 kwa kiwango ambacho kwa kweli ni cha kuridhisha sana, kwa kutumia tu nguvu ya wananchi bila kuwepo mkono mwingine wowote wa serikali. Nawashukuru pia kwamba kwa kipindi kilichopita tumeshirikiana kuhakikisha kwamba tunawahudumia wakazi wa mtaa wetu wa Kirika A kwa hali yoyote ile, kuhakikisha kwamba wanapata huduma kwenye maeneo mbalimbali, kuwatambulisha kwenye taasisi mbalimbali, aidha za mikopo au kwa ajili ya kutafuta ajira kwenye maeneo mbalimbali ya kiserikali na pia sekta binafsi. Tumeshirikiana nao na tumefanya huduma hiyo bure bila kudai gharama yoyote kwa ushirikiano wa sisi na wananchi. Tunashukuru pia kwamba wananchi wetu wamekuwa ni wepesi wa kujitambulisha, kwa hiyo huna haja hata ya kuweza kufikiria kwamba ametoka maeneo gani.
Nini siri hapo? Kila uchaguzi ukipita wanakurudisha wewe wananchi wako.
Naamini kabisa kwamba wananchi wana imani, maana hawa ni watu wenye uwezo, wenye akili, wenye kubuni na wenye kujua kwamba nani atakayeweza kutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba wanapata kile wanachokihitaji.
Umezungumzia kivuko cha Zurich, ni kweli, lakini wananchi walikuwa wakilalamika kuna kigeti kule mbele ya kivuko, huwa mara nyingi unakuta kimefungwa, kwa hata mtu ukichepuka unakuta kimefungwa kile kigeti. Vipi ile changamoto imeondoka?
Ile imeondoka, maana hata sisi baada ya kumaliza ujenzi tu tuliona kwamba ni changamoto, maana wakati mwingine mtu anaweza akafunga hata kipindi cha usiku ambacho kinahitajika pia kupita. Kwa hiyo hiyo changamoto tulishaiondoa mara moja baada ya kujua kwamba haina faida kwetu.
Mipango mipya zaidi ya ile ambayo ulikuwa ukiendelea nayo endapo utachaguliwa tena?
Mipango mipya ambayo tunayo kwenye mtaa wetu wa Kirika A, kwanza ni kuendelea kuwaomba wananchi wa mtaa wetu tuwe wamoja, tuwe wamoja ili tuweze kutimiza basi yale ambayo majukumu mbalimbali ambayo sisi kama serikali ya mtaa tunataka kuyaendeleza. Tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa mtaa unakuwepo, na pia tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba mali zetu zinaendelea kuwepo salama kwenye eneo la mtaa wetu. Jambo lingine ambalo tutakalolifanya sisi kama serikali ya mtaa iliyopita, tuligundua kwamba kuna makosa madogo madogo ambayo yanaendelea kufanyika, na ndio maana nilitangulia awali kusema tutarekebisha. Kuna mikopo ambayo imekuwa inatolewa kwa wamama Vijana, walemavu na wakati mwingine hata mikopo ambayo inatolewa na taasisi nyingi kwa kuwapatia wananchi wa mtaa wetu wa Kirika A. Tumegundua kwamba changamoto zimekuwepo katika kupokea mikopo kwa sababu wananchi hawana elimu juu ya mikopo, juu ya ujasiriamali na pia juu ya vikundi, kuundaji wa vikundi. Kwa hiyo awamu hii tumesema na tumeshaandaa mkakati mzima, tumempata mfadhili ambaye ametupa ukumbi wake kwa ajili ya kuandaa darasa litakalotoa elimu kuwaelimisha wakazi wa mtaa wetu juu ya uundaji wa vikundi, juu ya swala la ujasiriamali na juu ya namna ya kukopa na namna ya urejeshaji wa mikopo. Tumefanya hivyo, tutafanya hivyo kwa sababu tumegundua kwamba wakati mwingine mtu anakopa bila kujua mikopo inakopwaje, inarejeshwaje, na imekuwa changamoto ambayo imewafanya wananchi wetu wakati mwingine kuumizwa au kuingia kwenye utata ambao hatutakubali tena kwa siku za mbeleni.
Na vipi kwa upande, unajua vijana ndio haswa ambao ndio wenye kuleta amani, wenye kuvunja amani, wana fursa gani katika mtaa wako pengine wa kuweza kukuza uchumi na kusahau mambo mengine ambayo yanaenda kinyume?
Tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba kwa awamu hii sasa tunakuwa na meza maalum ambayo itakayohudumia vijana, ambao itawafundisha kwenye hayo hayo madarasa. Tutakuwa na nafasi ya kuwafundisha wa vijana juu ya uundaji wa vikundi, juu ya utoaji wa upatikanaji wa mikopo na ujasiriamali kwa ujumla. Na tumempata mfadhili niliyesema ni Mzee Mariki ambaye ametoa eneo lake rasmi kwa ajili ya kufanyia shughuli hizo, na pia tumepata mwalimu ambao atatuwezesha yeye mwenyewe mfadhili wetu kwa miezi 6 kwa ajili ya kutoa elimu hiyo kwa vijana na wamama na wajasiriamali wengine hata mmoja mmoja tukiwaunganisha.
Je, wananchi wako watakuwa wamekosea kukuchagua tena kwa mara nyingine?
Na kwa kweli mtangazaji, naahidi kwamba kwa kipindi hiki kijacho tutaongeza kasi kubwa na tutaenda kuacha alama kubwa katika mtaa wetu wa Kirika A. Mungu atusaidie.
Amina. Vipi wapinzani, ni wa moto au baridi huko kwako?
Kwa kweli hii ni demokrasia na naamini kwamba kila chama kinastahili kumleta mgombea wake, na sisi Chama cha Mapinduzi tuna imani kubwa kwa sababu wananchi wanatuamini. Tunaona kabisa ngazi ya taifa Mama Samia anachofanya, ngazi ya jimbo tunaona mbunge wetu anachofanya, ngazi ya kata tunaona diwani wetu anachofanya, tunaona serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kazi inayofanya, ambayo na sisi wa ngazi ya chini, serikali ya mtaa, tukiungana nao tutahakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo ya uhakika na thabiti. Asante.
Ya, shukrani sana, umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa. Huyo ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa mtaa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mtaa wa Kirika A kata ya Sombetini, ndugu Prosper Moleli ameweza kuzungumza hayo. Chaguoni lako sasa dini ukafanye itakapowadia siku hiyo ya uchaguzi. Twende tukamsikilize ndugu Godfrey Kitomari kutoka Olamuriak. Je, na kipi sasa ambacho anaenda kuimarisha kwa wananchi ili waweze kupata sababu wananchi hao kumchagua tena katika mtaa wake huo?
Kwanza bado naendelea kutoa shukrani kwa wakazi wote wa mtaa wa Olamuriaki kata ya Sombetini kwa upendo mkubwa ambao wanaonyesha kwangu na kunipa ushirikiano wa kutosha, hasa kwa kipindi changu kifupi cha miaka 5 ambayo nimeweza kuongoza mtaa ule. Sasa nimejipanga tena kwa namna moja nyingine kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana kwa muda na wakati, lakini pia kipindi cha nyuma kabla sijastaafu kuna kivuko ambacho tulijenga pale kwa Mama Tina kiligharimu shilingi milioni 16,536,450 ambacho kilikuwa kijengwe kwa namna moja nyingine, walikuwa wapita kwa miguu tu, lakini tulikiboresha, hata magari sasa hivi yanaweza kupita. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tumejipanga tena kuhakikisha kwamba tunakwenda kuboresha huduma zingine za kijamii, hasa vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Na mimi niendelee kuwaomba tu wakazi wa mtaa wa Olamuriaki waendelee kunipa hawa vijana ambao wamewachagua ndani ya chama, waliwapa kura nyingi ndani ya chama, wao wanakwenda kuwatuma, wanakwenda kuhamasisha vijana, wanaenda kusimamia hizi sekta za kuhakikisha kwamba watu wanapata, wale walengwa wa TASAF wanakwenda kupata huduma hiyo kwa muda Na wale ambao wanahusika kabisa wataenda kwenda kupata hiyo huduma. Lakini pia kwenye mikopo midogo midogo ya vijana, vijana wanakwenda kusimamia kuhakikisha kwamba vijana wenzao wanakwenda kupata hiyo fursa. Lakini pia na kina mama, kuna baadhi ya kina mama ambao ni wajumbe wa serikali ya mtaa, na wewe pia naenda kwenda kuwatuma kuhakikisha kwamba kina mama wote wanakwenda kupata hiyo fursa ya kuweza kukopesheka ndani ya mtaa, kuhakikisha kwamba tunakwenda kupunguza kasi ya maisha magumu ndani ya mtaa. Mimi kama kiongozi wao mkuu nitakuwa naendelea kutoa maelekezo, na maelekezo yangu na imani wote ni watiifu, watatii, na mimi nitaendelea kuwafuatilia nyuma kuhakikisha kwamba haki, usawa vinapatikana ndani ya mtaa. Lakini tunaendelea kuhimiza tu sisi kwamba sera yetu kubwa ndani ya mtaa wetu ni upendo. Sera yetu kubwa ni upendo. Sera yetu kubwa ni upendo, amani na mshikamano. Hiyo ndio sera yetu kubwa ndani ya mtaa.
Naam, na kwa upande huo wa mikopo kama ulivyoweza kuzungumza, wanalalamika kina mama wajasiriamali katika mitaa mingi kwamba huwa wanajipanga katika makundi na kuandika ile maandiko yao kama katiba, mwisho wa siku hamna mikopo yote inayopatikana kwa vikundi hivyo. Wewe kama mwenyekiti uliokuwa katika kiti hicho na sasa unagombea tena, huwa unawasaidia vipi au utawasaidia vipi au kina mama ambao wako kwenye vikundi?
Kwa asilimia kubwa, kwa kipindi cha nyuma dirisha lilikuwa limefungwa kuhakikisha kwamba linaendelea kuboreshwa, kuhakikisha ile mikopo inawalenga wahusika wakuu. Kwa hiyo mama atakwenda kufungua dirisha, na ndani atakapokwenda kufungua dirisha basi tutahakikisha kwamba vikundi vyote ambavyo vilikuwa vimeshatengeneza proposal zao zinakwenda kupata mikopo kwa muda na wakati sahihi.
Swala la ulinzi shirikishi katika mtaa wako ukoje? Mitaa mingine wanakusanya kwa ada na walinzi wakapita. Mtaa wako ukoje na utaimarisha vipi zaidi?
Lakini mimi pia niendelee kuwashukuru, kuna swala la ulinzi, niendelee kuwashukuru sana mabalozi wangu ndani ya mtaa. Tumekuwa tukishirikiana nao kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba wanawaainisha wale wageni wote wanaokuja ndani ya mtaa, kuhakikisha usalama unakuwepo ndani ya mtaa. Yule mgeni yote anakuja kwenye ubalozi fulani anahakikisha kwamba lazima aripoti pia kwa balozi husika wa eneo lile, na mimi ninapata taarifa, tunamtembelea, tunamuuliza alikuwa wapi. Tukiwa na wasiwasi naye tunahakikisha kwamba tunamrudisha alikotoka, apewe barua kwa mwenyekiti wake ndani ya eneo lake alilokuwa anakaa, na akituletea sisi basi tunajiridhisha basi huyu mtu ni mtu mwema, na kwa asilimia kubwa tunaweza kuendelea kukaa naye mtaani kwa usalama zaidi.
Na nikupe nafasi ya kuomba ridhaa ya wananchi kukuchagua tena kuwa mwenyekiti wao katika mtaa wako.
Nawashukuru sana wakazi wa Sombetini, nawashukuru sana wakazi wa mtaa wa Lamuriaki, na nawapenda sana, na waombeni sana. Tunakwenda kwenye uzinduzi wa kampeni yetu leo tarehe 20 mwezi wa 11, na uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27. Na waombeni sana, njooni mtupe ushirikiano wa kutosha kwenye mkutano wetu mkubwa ambao tunafanyia Bandambili uwanja wa Mila, ambapo pia tuliuainisha ule mkutano kufanya mitaa yote minne inayounda kata nzima ya Sombetini. Tunakwenda kukutana pale, tunakwenda kutangaza wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti pamoja na wajumbe wao. Lakini niendelee kuwaomba tu, endeleeni kutupa ushirikiano wa kutosha ndani ya mtaa wa Simanjiro, endelee kutupa ushirikiano wa kutosha mtaa wa Kirika, endelee kutupa ushirikiano wa kutosha mtaa wa Bandambili, endeleeni kunipa ushirikiano wa kutosha pia kwenye mtaa wangu wa Olamuriaki. Sisi ni wamoja na sisi tunajenga nyumba moja. Tuna ushirikiano wa kutosha na tutahakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushika dola na tunakwenda kuwaongoza vema.
Amina. Huyo ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Olamuriaki. Nimpe sasa, anaitwa ndugu Godfrey Kitomari. Nimpe sasa Prosper Moleli Kirika A, aombe ridhaa kwa wananchi kuweza kumchagua tena.
Asante sana mtangazaji. Mimi nawaomba wakazi wa mtaa wa Kirika A watuchague, wachague Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti Prosper Molel, wachague wajumbe wa mtaa kwa ajili ya kuhakikisha tunaunganisha nguvu pamoja tukishirikiana na wananchi na serikali kuu kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye mtaa wetu. Naombeni wakazi wa kata ya Sombetini mwachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote, wenye viti wote wa mitaa, mtaa wa Bandambili Robson, mtaa wa Simanjiro Richard, mtaa wa Olamuriaki Godfrey Kitomari. Tukiunganisha nguvu kwenye kamati yetu ya maendeleo ya kata, tutaleta maendeleo makubwa kwenye kata yetu ya Sombetini na jiji lote la Arusha. Asanteni sana.
Naam, tunakwenda moja kwa moja mtaa wa Simanjiro. Naye anazungumza kuhusiana na kutaka ridhaa kwa wananchi kumrudisha tena kwenye kiti. Anasemaje?
Asante ndugu wananchi wa mtaa wa Simanjiro, kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa ninakuja tena mbele yenu kuwaomba ridhaa mnichague mimi pamoja na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa Ili ndugu zangu tuendelee kuunganisha nguvu pamoja na mawazo yenu, tukishirikiana kuendelea kuleta maendeleo katika mtaa wetu wa Simanjiro. Ndugu zangu wana Simanjiro, kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi naitwa Richard Kivuyo, ndiyo ninayegombea nafasi ya mwenyekiti katika mtaa wetu. Lakini vile vile nina wajumbe watano. Mmoja anaitwa Piniel Sabaiki, mwingine anaitwa Seuri Molel, yuko Joyce Molel, yupo Ikupa Mwaisembe na yuko Mwanaasha Selemani. Hao wote ni wajumbe wa serikali ya mtaa. Ninaomba kwa pamoja mkatupe kura kuichagua Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuunganisha nguvu pamoja na ninyi kuhakikisha mtaa wetu unakuwa tulivu mara kwa mara. Lakini vile vile niungane na wenzangu kuwaombea kura katika mitaa yetu ya kata ya Sombetini. Nimwombee Godfrey Kitomari wa Olamuriak, wananchi wa Olamuriak, mrudisheni tena Comrade Godfrey Kitomari katika mtaa wa Kirika A. Vile vile ni waombe wananchi wa mtaa wa Kirika A, endeleeni kumwamini Prosper Molel. Banda mbili, endeleeni kumwamini Robinson Rungere, ili tukarudi pamoja tena katika ODC na kamati yetu ya maendeleo, tukaungane pamoja kwa ajili ya kuendelea kujenga kata yetu ya Sombetini. Asanteni sana, kwa sababu ninaamini mtakwenda kutupa kura, mtakichagua Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala. Naam, namna hiyo basi tukamsikilize ndugu Robinson kutoka mtaa wa Banda Mbili, naye anatetea kiti chake. Anawaambia nini wananchi kuweza kumpa ridhaa kumrudisha tena kwenye kiti hicho?
Asante ndugu zangu wananchi mtaa wa Banda Mbili, ninakuja kwenu kwa heshima kubwa na unyenyekevu wa hali ya juu, nikiwaomba ridhaa yenu tena nirejeshe madarakani kwa kunipigia kura za kishindo, kuhakikisha kwamba mimi na wajumbe wangu wa Chama cha Mapinduzi tunapata ushindi mkubwa. Manake mkichagua Chama cha Mapinduzi mtakuwa mmechagua maendeleo. Mkienda tofauti na hapo mtakuwa mmerudisha nyuma maendeleo. Hivyo basi niwaombe sana kuhakikisha kwamba mnampigia Robinson Rungere kama mwenyekiti, mnampigia Salima Mshiu mjumbe wa kamati ya mtaa, mpigia Salimu Rajabu, Juanita Joni, Shadrack Moleli na Mwajuma Yusufu kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wa kutosha ili waweze kunisaidia majukumu. Manake kamati ya mtaa ina mamlaka makubwa ya kumshauri mwenyekiti na kumsaidia kazi mwenyekiti kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama ambavyo tumekusudia. Maana lengo la awamu hii ni kuchochea na kupeleka maendeleo kwa kasi ambayo sio ya kawaida, kuhakikisha tunaendelea kutatua changamoto kwa wakati, kuhakikisha kwamba tunaletea maendeleo makubwa wananchi ili waendelee kukiamini chama chao cha Mapinduzi na kiendelee kushika hatamu. Asante sana.